Mtazamaji wa JAI Online TV katika kipindi chetu cha lishe na afya ya mwili, kipindi ambacho tutazungumzia mambo mbalimbali ikiwemo matunda na aina mbalimbali za mboga pamoja na aina ya makundi ya vyakula. Na leo tutazungumzia ni kwa namna gani mlaji wa boga anafaidika kupitia chakula hicho. Jina langu Nura Salum, na leo sipo peke yangu, nipo na afisa lishe kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, namkaribisha Dr. wetu. Asalamu alaykum.
Alaikum salam sana. Naitwa Salama Rashidi Haru, afisa lishe hospitali ya Mnazi Mmoja. Naam.
Kabla ya kuendelea mbele, tunataka tulifahamu kwanza hili boga ni nini na vitu gani vinapatikana katika boga.
Asante sana ndugu mtangazaji. Boga ni chakula kama aina ya vyakula vingine. Liko katika jamii ya kundi la vyakula vya mboga mboga. Lakini kwanza kabla hapo, hebu turejee nyuma kidogo katika chakula. Najua wasikilizaji wetu kwanza wataka kujua ni nini chakula. Tukisema boga, boga nalo ni chakula, lakini je, vipi chakula hicho? Chakula ni kitu chochote ambacho kitaleta virutubisho ndani ya mwili. Na chakula hicho inawezekana kikawa kimesheheneza virutubisho au vipi, lakini chakula bora ni kile ambacho kitaupa mwili virutubisho vilivyo bora.
Na vitamini gani vinapatikana katika boga?
Katika boga tunapata vitu mbalimbali, tunapata madini, tunapata vitamin, tunapata protini, vitu tofauti tunapata mafuta, tunapata manyuzi nyuzi au tunaita fiber, tunapata vitu vingi tu kwa sababu boga limesheheni virutubisho. Ni chakula kimoja ambacho ni bora sana katika miili yetu.
Na faida gani inapatikana katika boga?
Boga lina faida nyingi sana. Tuanzie na faida kwa macho yetu. Boga linaleta afya bora ya macho, Kwa kuleta uoni ulio mzuri. Pengine mtu ana uoni hafifu, anapata kuwa akitumia boga lile anapata kuona vizuri sana. Lakini si hivyo tu, vile vile boga hili linasaidia katika kuimarisha ngozi zetu. Ngozi ya mlaji wa boga inakuwa iko nzuri sana. Inakuwa iko nyororo, inakuwa haiko rafu ikawa na vipelepele au vitu vingine vile, inakuwa haiko, iko vizuri sana, inajengeka katika afya bora.
Na jamii inaonekana ni watu wengi wanapendelea kula mboga, yani majani ya maboga. Na katika majani ya maboga tunapata faida gani na kuna virutubisho gani katika majani ya maboga?
Katika majani ya maboga mna virutubisho vingi, kwa sababu majani ya maboga ni imo katika jamii ya mboga za kijani ambazo nazo ziko zilizokoza au tunasema dark. Kwa hiyo inapatikana vitamin A, inapatikana vitamin B, inapatikana vitamin C, inapatikana beta carotene kwa ajili ya macho kama tulivyoongelea hapa. Inapatikana virutubisho vingi tu. Lakini kwanza tuende katika lile boga letu, hatujamalizia. Tulisema faida kwa ajili ya macho, inatupa uni mzuri wa macho. Vile vile inajenga seli za macho. Lakini vile vile inasaidia kwa upande mwingine katika haya maradhi tofauti. Kuna maradhi ambayo yanatuthakili sana katika nchi zetu hapa za Afrika, Tanzania na Zanzibar. Maradhi haya ni yale ambayo tunajua maradhi ambayo sio ya kuambukiza. Hasa boga linafanya kazi nzuri sana katika matatizo haya. Kwa mfano ni maradhi gani hayo? Maradhi ya kisukari, maradhi ya moyo, pressure, stroke hizo. Boga hili huwa linasaidia sana na linafanya kazi nzuri sana katika matatizo kama hayo. Kwa sababu boga kama boga linaweka kiwango cha sukari kikawa kizuri katika, lakini namna gani utalitumia boga hilo? Kwa sababu tukiongelea hapa tuna kwa boga, boga kama boga kwa kisukari, lile boga wenyewe, kwa sababu tuna boga, tuna maganda ya boga, tuna na kokwa za boga. Hapa tukizungumzia yale maganda na zile kokwa za boga ni vizuri sana kwa mgonjwa wa kisukari, lakini hata hivyo nazo ziliwe kwa kiasi, sawa?
Kiasi.
Lakini kwa kiasi, kwa sababu lile boga wenyewe Lile rangi ya orange au rangi ya manjano lile wenyewe kwa mgonjwa wa kisukari kulitumia inabidi awe makini sana. Kwanza lazima aangalie, je, sukari yake ikoje? Kwa sababu gani angalie? Kwa sababu boga limo katika vyakula ambavyo linapandisha sukari katika damu. Hasa kwa mgonjwa wa kisukari inabidi awe makini katika matumizi, asitumie tu mpaka kwanza ajue, je, sukari yake ikoje, na kama atatumia atumie kwa kiwango kidogo kutokana na faida ambazo zinapatikana katika boga lile. Kama tunavyoelewa, kisukari inaweza ikapelekea matatizo ya macho, lakini ukiangalia boga wenyewe tayari linaboresha afya ya macho. Kwa hiyo si vibaya kutumia, lakini kwa uangalifu. Je, sukari yake ikoje?
Haya, na tayari kashajua kiwango chake cha sukari na anashauriwa kula ilo boga kwa kiasi gani kwa siku?
Kwanza aweza akatumia mara moja tu kwa siku kwa njia ya boga wenyewe au kwa njia ya kutumia juisi au kwa kufanya supu tu, lakini asitie sukari kwa sababu tayari boga wenyewe nature yake lina sukari, na anaweza kutumia kiasi ya ngumi yake tu. Yaani unakata ngumi hivi lakini wakati huo tayari ameshaangalia sukari yake ikoje. Isipokuwa kwa upande wa maganda na upande wa kokwa zake zile za maboga zitamfaidisha sana mgonjwa wa kisukari. Haya.
Kutokana na utafiti uliofanyika na baadhi ya madaktari wanasema kwamba katika boga kunapatikana hiyo beta karotini kwa wingi, inasaidia kuzuia saratani ya tenzi dume.
Karoti.
Sasa kwa hili boga yani unatakiwa kufanya vipi yani?
Hili boga ni vizuri hasa ukatumia maganda yake, kokwa zake pamoja na boga wenyewe, kwa sababu katika boga ile maganda kama maganda atapatikana faida yake. Ile boga lenyewe ambalo rangi yake tunaona ile orange au manjano, ambapo mle ndio mmesheheni hiyo beta carotene, lakini wakati huo huo kuna mbegu zake nazo zimesheheni virutubisho kama omega 3, kuna zinki, kuna manganese, kuna magnesium. Boga wenyewe lina vitamin B, lina vitamin A, lina vitamin C. Yani hili boga limekusanya kila kitu, linasaidia achilia mbali saratani ya tezi dume, lakini hata linasaidia katika saratani ya matiti.
Na katika huo ulaji wa boga kuna hasara ipi ambayo anaipata mlaji?
Hasara zipo ambazo zinapatikana, lakini ikiwa utalila jingi sana, Ikiwa utakula kupita kiasi, inawezekana ukaja ukapata matatizo ya tumbo, ukapata matatizo au vile vile ukaharisha, kwa sababu hili lina fiber za kutosha. Inawezekana ukaja ukaharisha, yani ukasumbuliwa. Kila kitu tunaelewa, Kila kitu kinataka kuliwa kwa kiasi, sio kwa kuvamia tu. Sio achilia mbali boga, lakini hata kuna baadhi ya vyakula vingine pia unatakikana ule kwa kiasi.
Na unashauri nini jamii kuhusiana na hii ulaji wa boga?
Na washauri walitumie, kwa sababu achilia mbali kwamba linaleta afya bora ya ngozi, linaleta afya bora ya macho, linaleta afya bora ya moyo, pressure, lakini vile vile hili boga linatumika kama linaboresha seli na linaongeza ubora katika seli nyeupe zikakinga kutokana na maradhi tofauti. Maradhi ya ambukizi, maradhi yaliokuwa sio ya ambukizi, lakini vile vile hata kina fungus. Kwa wale wenzetu ambao wana matatizo ya kisukari, ndio sisi miongoni mwetu, wakitumia zile kokwa za maboga inasaidia hata kuondosha zile fungus. Mara nyingi huwa wanavamiwa na fungus wa mdomo, fungus wa ngozi, fungus wa kichwa, kucha. Kwa hiyo hii huwa inasaidia. Alafu vile vile kwa watoto pia inasaidia sana. Inanyanyua kinga ya mwili ya mtoto, inaboresha ubongo wa mtoto, inaboresha mifupa na misuli ya mtoto. Na vile vile ile ile kazi iliyokuweko kwa watu wazima kwa ajili ya fungus, hata na kwa watoto pia inafanya kazi ile. Inamlinda mtoto na fungus. Hata wale watoto unaona pengine umemvua ile nani pampers, mna mafangasi fangasi fulani anafanya. Kwa hiyo boga hili linasaidia.
Kama ni chakula kizuri kwa ajili ya kuboresha mwili wa mlaji. Boga limesheheni virutubisho vingi, umeona? Lakini hivi virutubisho kuna vile ambavyo vinafanya kazi vizuri vikiwa vitapata mafuta, na viko ambavyo vinaweza kufanya kazi vizuri katika njia yoyote, hata kwa maji, hata kwa chochote. Hasa kwa upande wa vile virutubisho ambavyo vinafanya kazi vizuri vikiwa vitapata mafuta, ukitumia ile nazi itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini nazi yenyewe kwa kiasi tusitie nazi mpaka, kwa sababu tunaona sifa ya nazi moja ukiweka katika mazingira yetu ya kawaida, joto la kawaida yanaganda. Kama inavyoganda katika mazingira ya kawaida, hata katika mishipa ya damu pia uko uwezekano ikafanya nini, ikaleta ile. Wakati huo huo, ingawa nazi hiyo ina faida nyingi sana kwa binadamu, lakini vile vile boga hili waweza ukalifanya supu tu, ukala kama ni supu, ukalichemsha na maganda yake na manyuzi yake na makokwa yake ukala. Kuna baadhi ya watu, baadhi ya jamii wakisha kulipika vile wanatia na chicha wanakula. Virutubisho vinapatikana, vile ambavyo vinayeyuka kwenye maji na vile ambavyo vinayeyuka kwa mafuta vinaweza vikafanya kazi vizuri sana. Lakini vile vile tuweza tukatumia hata kwa kutengeneza juisi. Kisha unasaga ili kuleta ile ladha nzuri ya juisi, unaweza ukatia na passion ikaja ladha nzuri sana pale ya juisi. Sukari tayari imo, lakini waweza ukaongeza sukari kidogo, ili kidogo tu. Tunajua sukari si chakula cha kukipendelea kila mara. Waweza ukanywa hivi hivi, waweza ukaongeza kidogo ili ukapata ile ladha nzuri ya juisi.
Na mtazamaji wa Jai Online TV popote pale unapotuangalia, hadi hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha lishe na afya ya mwili. Ni matumaini yangu umejifunza mengi kupitia boga, na sina la ziada. Ulikuwa nami Nura Salum pamoja na afisa lishe kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, na nakusihi endelea kuangalia vipindi vinavyofuata kupitia Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.